Yes, ni siku nyingine tena tunakutana hapa asubuhi na mapema, mpenzi mtazamaji, kukaribisha kabisa kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo hii Jumatatu Blue Monday ya tarehe 21 mwezi huu hapa wa 10 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana ni kusogezea magazeti yetu haya hapa, na kama kawaida basi tunaanza na gazeti letu hili hapa la Mwananchi, wenyewe wanatuambia kwamba uandikishaji wapiga kura serikali za mitaa pazia limefungwa. Uandikishaji wanakuambia wafikia asilimia 81.1, serikali kutaongeza muda. Anasema wanne washikiliwa wakidaiwa kupora madaftari ya wapiga kura, kuchoma ofisi. Aha, na wanasema kwamba kasi ya saratani kwa watoto inatisha nchini. Jeshi la polisi lachunguza kutekwa kwa kada wa Chadema, na wanasema kwamba danadana kukamilika kwa ujenzi wa MV Mwanza. Ukurasa wa pili mpaka wa tatu habari hiyo unaikuta. Na aliyemuua baba yake kumchoma moto kunyongwa, ukurasa wa tatu unaikuta habari hiyo katika gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, tukaangalia gazeti jingine hili hapa la Dira. Dira wenyewe wanatuambia kwamba Mwenda TRA inaweza kuongeza mkusanyiko bila migogoro ya walipa kodi. Na Mchengerwa amefunga zoezi la uandikishaji, amesema hakuna siku ya nyongeza tena. Msechu achangisha karibia shilingi milioni 117.8 ujenzi wa kanisa Naiberi. Polisi kuwasaka walioiba vitabu vya kuandikisha wapiga kura pale Rombo. Pinda aipongeza Sadiki kuimarisha demokrasi. Mtaalamu bingwa wa nyonga pamoja na magoti wa Uingereza atua kushirikiana na wataalamu wa Mloganzila. Ukurasa wa tatu habari hiyo unaikuta katika gazeti lako hili hapa la Dira. Dira ukilicheki kurasa za nyuma anasema Rais Samia ameipongeza Ngorongoro Heroes kwa kufuzu Africoni na Simba Sport Club hasira zote kwa Prison. Derby imeheshimisha taifa. Sawa. Pembe aga dunia, ukurasa wa 14 unaikuta habari hiyo. Na tunashika Sauti ya Mara, wenyewe wanatuambia kwamba hifadhi ya Serengeti yazidi kuheshimisha Tanzania kimataifa. Nyambali awapa vijana misingi ya kujenga taifa, na anakuambia ushirika wa Masiu kuongeza anakuambia vituo vya kusambaza mbolea. Na Mneki Joyce Mango anasema kutegua kitendawili cha maji sekondari ya JK Nyerere Tarime vijijini pale. Sauti ya Mara hilo walikuwa nakwambia hivyo. Na moja kwa moja twende basi tukaangalia gazeti jingine hili hapa la Majira. Wao wanasema kwamba kamishna TRA yatimiza siku 100, aianisha mambo 10 ni ya kufanyiwa kazi, na amemshukuru Rais Samia kuamini na amesisitiza ushirikiano mzuri wa walipa kodi. Maboresho ya NIDA sasa yaanza kunoga. Wiki ya huduma za fedha kufungua fursa kwa wananchi. Waziri Mkuu mstaafu Pinda akoshwa na Sadiki. NMB ya kwanza kabisa duniani kuzindua mfumo wa lipa kwa QR linki. Hili hapa gazeti lako la Majira katika kurasa zake za nyuma nakwambia Ngorongoro Heroes walamba milioni 20 za Rais Samia kumradhi, na yaifunga Rising Star bao 2-0, wanyakua ubingwa wa CECAFA under 20. Benki ya NBC yaifurahia Kariakoo Derby. Sawa, Majira hilo wanakuambia hivyo. Hili hapa za spoti, tuanzie kwanza ukurasa wa mbele hapa nakwambia siri ya ushindi Yanga, anakuambia yatajwa Gamondi afichua kila kitu. Taukrisi akili ugumu ligi kuu bara, na Fadu akoshwa kiwango cha Simba. Za spoti ukurasa nyuma hapa nakwambia Bayern yatanua kileleni Bundesliga, na Kilek Arteta azungumzia kipigo cha anakuambia cha Belfast. Ngorongoro Heroes mabingwa CECAFA under 20. Sawa, basi tuende tukashika hili hapa Zanzibar. Leo hii wanatuambia serikali inaendelea kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi. Anakuambia Waziri Harusi huyu anasema hivyo. Zaidi ya miradi takribani 380 yasajiliwa ZIP pale. Watu 3192 wamefariki kwa ajali za barabarani katika kipindi cha miaka miwili. Wazazi CCM wasema hakuna mgombea mbadala wa Dr. Mwinyi. Haya, sawa. Basi Zanzibar Leo hilo wanasema hivyo, kurasa zake za nyuma wanasema Ngorongoro Heroes mabingwa CECAFA 2024, na wanasema matamu machungu ya timu katika ligi kuu Zanzibar. Boko aitumia salamu Yanga Sport Club. Basi tukashika hili hapa, Uhuru wanatuambia kwamba wabunge wanawake wapigia chapio Rais Dr. Samia 2025 na kishindo katika uandikishaji daftari la makazi nchini. NMB yazidi kuweka rekodi ya ubunifu. Panya watia hofu wakulima pamoja wakulima wa mpunga pale. Majaliwa amepokea madawati, kumradhi, Majaliwa amepokea madiwani kutoka ACT Wazalendo pamoja na Kafu, wamerudisha kadi. Ukurasa nyuma basi Uhuru wanasema aliyezawadiwa shilingi milioni 50 na Dr. Samia amefunguka, na Ngorongoro Heroes bingwa CECAFA 2024. Tukakamate hili hapa Habari Leo wanasema barabara 10 kujengwa Dar es Salaam kukabili foleni na trilioni 2.7 kutumika zitajengwa kwa PPP. Anakuambia Mwenda ataja mafanikio siku 100 TRA na watu 81 waandikishwa siku 9 katika uchaguzi wa mitaa. Ukurasa nyuma Ngorongoro Heroes bingwa CECAFA na Singida BS anakuambia hazizuiliki. Hili ni gazeti lako la Habari Leo wanasema hivyo, na msanii Pembe amefariki dunia. Mwanaspoti kama kawaida wenyewe wanakuambia kuna kitu pale, makosa matatu goli la Simba ahoji, angalia anakuambia angua kilio. Shujaa Diarra alivyobadili kikosi Kariakoo Derby saa 3 tu kabla ya mechi. Umeona, ili Mwanaspoti wanakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Basi magazeti ndio haya hapo nilikuwa nimekuandalia leo hii mpenzi mtazamaji. Tulikuwa na Habari Leo wenyewe walikuwa wanatuambia barabara 10 kujengwa Dar es Salaam kukabili foleni, na tulikuwa tuna Uhuru walikuwa wanatuambia kishindo katika uandikishaji daftari la mkazi nchini, na Zanzibar walikuwa wanatuambia serikali inaendelea kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi, huyo ni waziri Harusi. Na za sport walikuwa wanatuambia siri ya ushindi Yanga yatajwa, Gamondi amefichua kila kitu. Na pia tulikuwa tuna gazeti hili hapa la Majira, wao wanatuambia kamishna TRA ametimiza siku 100 akiainisha mambo 10. Na Sauti ya Mara walikuwa wanatuambia kwamba hifadhi ya Serengeti yazidi kuheshimisha Tanzania kimataifa. Dira walikuwa wanatuambia kwamba Mchengerwa afunga zoezi la uandikishaji, amesema hakuna siku za nyongeza. Na tulikuwa tuna gazeti lako hili hapa la Mwananchi, wao walikuwa wanatuambia kwamba hivyo hivyo uandikishaji, wanakuambia kupiga kura serikali za mitaa, pazia limefungwa na danadana kukamilika kwa ujenzi wa MV Mwanza, ukurasa wa 2 mpaka wa 3 unaikuta taarifa hiyo. Na pia aliyemuua baba yake kuchomwa na kumchoma moto amehukumiwa kunyongwa. Asante sana, nikutakia asubuhi njema. Hapa ni Mpimbwe Home.